Samahani kaka.
Samahani? Samahani ya nini? Hali ya kuwa tayari ushanilowesha ni maji kama hivi. Hivi, nafikiri nitaenda vipi safari zangu? Au unichukue maji nikumwagie?
Hapana. Samahani, ni bahati mbaya, haikuwa dhamira yangu.
Tena afadhali nilipokukuta hapa wewe. Yaani mguu huu uko unakuja kwako.
Makubwa, umesahau nini kwangu?
Sio nimesahau nini kwako. Wewe mwanamke ndio chanzo cha matatizo yote mpaka mke wangu kuondoka pale nyumbani. Ama kweli nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
We baba una kichaa kumbe. Kwani mimi nilikuita? Si alikuwa maamuzi yako mwenyewe eh? Alafu sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho leo kunizoea. Umesikia eh?
Mimi leo mna kichaa. Da, kama kweli mtaka nyingi na saba umfika mwingi msiba.
Mimi hayo hayanihusu, utajua mwenyewe.
Mwanzo bibi, kulikoni? Mbona mbio mbio kama kahaba ameitiwa pesa?
Wacha tu Tuda.
Nacho nini sasa?
Hakuna cha ajabu. Ila tu nimekutana na jangili wa moyo wangu.
Jangili wa moyo wako? Nani huyo?
Ni mume wangu. Lakini cha ajabu nimekutana naye ameloa sana. Na ukiangalia na hili jua.
Mume wako ameloa. Yupoje?
Ni mweusi. Ana nywele fulani hivi nyingi. Vipi tena?
Ah, hapana.
Unaenda wapi?
Mimi naelekea hivi mara moja.
Basi sawa.
Kweli. Kwa ndo mbio zote hizo?
Ah, ndugu yangu, nimehangaika bara na pwani, mashariki na magharibi, natafuta mke wangu Sabia, lakini sijabahatika kumuona kabisa.
Ah, sasa unahangaika na nini kaka? Na wewe hakuwa mtu muhimu kwako. Ama kweli ukiwa ndani ya msitu huwezi kuona msitu, utaona miti tu.
Sasa kama hana umuhimu kwangu, mimi ningehangaika siku zote hizi namtafuta, nahangaika huku na kule, pande zote za dunia.
Huo umuhimu umeuona sasa hivi baada ya kuondoka. Ni mara ngapi shemeji alikuja kunishtakia na nilikueleza ukashindwa kabisa kubadilika.
Na ese, yaani wewe na wao wala sioni utofauti, labda utofauti wenu ni hii suruali tu.
Ha? Potelea pote, ila ukweli nimekwambia.
Chana mimi.
Hey. We Sabi. Sabi, ni wewe? Ulikuwa wapi siku zote hizi? Na mbona upo wapi? Usiwe na shaka dada, mimi ni mzima na nipo sehemu salama kabisa. Sehemu salama ni wapi huko? Maana mumeo anakutafuta kila kona na sisi ndugu zako tunakutafuta pia. Nipo kwa rafiki yangu na ndipo naishi sasa, ila tu nikuondolee shaka, nipo salama, japo ni uswahilini, lakini nina amani tele ya moyo.
Huyo rafiki yako ni yupi? Ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kike, nilisoma naye. Sema nitakuja tena kuona siku nyingine. Uwe na siku njema.
We Sabi. Sabi.
Sasa unahangaika na nini kaka? Na wewe hakuwa mtu muhimu kwako. Ama kweli ukiwa ndani ya msitu huwezi kuona msitu, utaona miti tu.
Mume wangu, kuna jambo naomba nikushauri, ila kama utakubali.
Kumekucha mama ushauri.
Najua nakukera ninavyoongea sana, lakini naumia. Na moyo ambao una nyama na sio chuma.
Hemu achana na mashairi ya cheka cheka, twende kwenye pointi.
Mume wangu, swala la wewe kuto kurudi nyumbani au kuchelewa kurudi ni la kawaida, na pia hata kukuta meseji za wanawake zako pia ni jambo la kawaida, lakini tu naomba nikushauri, kwa nini katika wanawake zako wote usichague mwanamke mmoja ambaye ukamuoa mke wa pili na ukatulia? Hata siku umetoka najua uko sehemu fulani.
Yaani nilijua umeniita hapa unataka kuniambia ushauri wa maana sana, kumbe ni ujinga mtupu. Hivi wewe mwanamke, ni lini utakuwa una akili wewe?
Ah.
Kumbe unaishi na mwanamke asiyojielewa. Basi sawa.
Ah, sasa unaenda wapi? Si umeona dharau zako hizo? Yaani mimi nazungumza wewe unatoka. Alafu kama ipo wahi kurudi na wahi kurudi fulani naipata wapi hapa nyumbani? Sasa wewe kaa humo ndani. Utakuja kuona na kisiki. Puuzi wewe.
Kipanji, nimekuta hapa leo na maswali haya mawili, naomba unijibu ndio au hapana. Hivi wewe unanipenda kweli? Na kama unanipenda kweli, mbona unanifichaficha kama bangi eh? Nioe basi na mimi niwe huru.
Unajua kuoa mke wa pili inahitaji uadilifu mkubwa sana, na mimi kile nikijiangalia huu uadilifu sina.
Uadilifu gani unaotajie? Mbona unanihudumia vizuri, navaa napendeza, shida ndogo ndogo na nitatulia eh? Aha, nishakumbuka wewe unapenda vya kunyonga na sio vya kuchinja.
Sina maana hiyo. Najua kila kitu kina utaratibu wake na wakati wake. Mi naamini wakati ukishafika kila kitu kitaenda sawa.
Ehe, makubwa. Kwa maneno hayo dhahiri hapa hakuna ndoa.
Sasa hayo unasema wewe, ila mimi sijasema hivi.
Nasema mimi nini eh? Wewe unaona iko sawa? Mimi nahitaji ndoa na mimi niwe na heshima kama mke. Wewe unakuja kuniambia maneno kama hayo, kimi nifikirieje? Maana unampenda mkeo bado.
Yaani mimi nataka nipate uhakika ni kweli, maana sio unanisumbua mimi, nafika kule afu hayupo.
Ndiyo nimemuona, nakwambia nimemuona, twende.
Sio yaani sio unaenda kule kumbe unanisumbua.
Kwani uniamini mimi?
Ninyi wanawake hamtele kuzingua ni.
Nakwambia sizingui mwanangu, twende kama yondoka.
Twende. Fika pale mtu hakuna na kutia mashuti hayo.
Hapana.
Twende. Ole wafu sasa.